Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Inatambulika kwamba wilaya ya Kondoa na Chemba kwa sasa ni eneo maarufu sana kwa Uislamu humu nchini, na leo nakupa jibu kwamba ni wapi hasa ilikuwa chanzo, ni nani hasa alikuwa chanzo. Ndio sababu nimekuleta hapa ili umfahamu Sultan Salum Ibn Kimolo al-Musharraf, ambaye niacheni leo nimuite walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alikuwa akiishi kwenye hii hapa ikulu ya wakati huo. Mji huu au sehemu hii inafahamika kama Kolo au sema Kolowasi, maili 12 kutoka mjini Kondoa, ukiwa unafuata barabara ielekeayo Babati na Arusha upande wa kaskazini. Kolowasi ndipo yalipokuwa makao makuu ya huyu bwana mkubwa Sultan Salum Kimolo, ambaye kwenye mikono yake na kupitia kwenye kazi alizozifanya walisilimu wengi. Elimu ya dini ya Kiislamu ilienea kote huku na kule. Sisi sote tulioko hapa, wale wote unaowasikia katika mashehe huko unakoona wamejaa kwenye madarisi Tanga, waliojaa Mombasa, Lamu, Misri, Dar es Salaam na sehemu nyingine, wanaoeneza au kusoma elimu ya dini ya Kiislamu kutoka Kondoa na Chemba, kwa vyovyote watakuwa na asili au na kitu kilichofanywa kwenye nyumba hii adhim. Wote unaowasikia wasoma Qur'ani maarufu kitaifa na kimataifa, ukenda ukirudi nyuma, lazima huko nyuma kuna jambo lilifanywa kwenye nyumba hii ndilo lililosababisha huko Sultan Salum Ibn Kimolo. Kwa munasaba ule ule kwamba Mheshimiwa Mufti ameelekeza kuwa tarehe 22, 23 na 24 mwezi wa pili 2024 iwe siku ya kumbukumbu ya wazee, mashehe na viongozi waliotangulia. Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva al-Bolesi al-Iranji, mwandishi maalum wa Samahat Mufti al-Jumhuria, ni kwamba alifariki mwaka 1947. Na hapa tulipo ni kwenye msikiti. Msikiti huu ni katika misikiti ya awali humu nchini, lakini kwa hapa katika wilaya hii inawezekana kabisa ni msikiti wa kwanza na Ijumaa ya kwanza katika wilaya hii iliswaliwa hapa.
Na uliisha 1910. Na Ijumaa ya kwanza kabla ya Kondoa, Ijumaa ilifunguliwa hapa Kolowasi. Na Ijumaa ilikuwa ni kubwa kwa sababu kila ile irangi yote ilikuwa na Ijumaa hapa. Ya pili, hata maulidi ilikuwa nasomwa hapa baada ya msikiti kuisha.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhani Mjanja, ni mzaliwa wa hapa Kolo. Ijumaa ya kwanza iliyofunguliwa ni hapa Kolo, na Ijumaa ya pili ni Kondoa mjini, Ijumaa ya tatu Bolisa.
Na leo tunapozungumza ni siku ya Ijumaa, na hii kwa mujibu wa saa yangu ni saa 8 kasoro dakika 10, yani saa 7 na dakika 50. Ni tarehe 18 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024. Wakati huu ninapozungumza tumemaliza swalatul Jumaa chini ya imamu huyu hapa lakini niko na Sheikh Abdullah Hussein Ibn Hatha, lakini niko na katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kata hii ya Kolo. Mahala nilipo hapa ukitokea Kondoa ni kabla ya mlima huu Kodino, kama unaelekea Babati Arusha, kwenye njia kuu hii, barabara kuu hii inayofahamika kama barabara ya Cairo Cape Town. Huu msikiti wa Ndugu ulijengwa na kukamilika mwaka 1910. Na maanisha ni miaka 113 sasa, huu unaenda 114. Na nikiangalia jengo, bismillah mashallah, msikiti huu uliojengwa na Sultan Salum Kimolo unaonekana katika ukanda huu ni msikiti wa kwanza katika hii wilaya ya Kondoa na Chemba, mkoa wa Dodoma na maeneo karibu mengi ya bara huku, mikoa yote ya bara, ukitoka misikiti iliyoko pwani tu, pwani katika mkoa wa Lindi na mkoa wa Dar es Salaam au mkoa wa Pwani. Kwa ujumla, Sultan Salum Kimolo ambaye ndiye muasisi wa Uislamu katika maeneo haya, nimesimama hapa wakati tunapoelekea kuadhimisha au kukumbuka wazee tarehe 22, 23 na 24 mwezi ujao Mei, kwa sababu kwanza mwandishi maalum wa Mufti, lakini nimefika hapa katika mlolongo huo, lakini mwenyeji hasa wa maeneo haya. Zamani Bolisa ilikuwa kwenye kata hii, yani kijiji nilichozaliwa kilikuwa kwenye kata hii ya Kolo, lakini sasa Bolisa yenyewe ni kata ikiwa inajumuisha vijiji vya Itiso, Polisi na Bolisa yenyewe. Kwa wakati huo inawezekana ndio jengo zuri kabisa kuliko yote katika maeneo yote haya. Sidhani kama kulikuwa, nimefuatilia historia ya Uislamu pale Dodoma napata kujua kwamba kuna msikiti pale una miaka 100 hivi Dodoma pale, lakini huu hapa una miaka 113. Ni kwamba bado ni mkongwe, yani utakuwa ule ulikuja miaka 10 kutoka, na huu unaposema hii miaka 10 maana yake ndio ilikamilika kujengwa kwa namna hii tunapozungumza, lakini huko nyuma inasemekana walikuwa wamejenga aina nyingine ya msikiti hapa na kulikuwa kunaendelea ibada. Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa, kwa maana ya msikiti inawezekana ulikuwa na miaka 10, 20 huko nyuma walikuwa wanaendelea kufanya ibada eneo hili. Kwa hiyo utaona kwamba walifanya juhudi, nguzo imara kabisa. Yaani ukiangalia bati, ukiangalia makenchi yale, unashindwa kufikiri miaka 100 vipi linabaki kwenye uzima. Na ukizunguka nje utaona uimara wa mawe, utafikiri imejengwa mwaka jana, hasa kwenye baadhi ya kuta unaona kama imejengwa labda mwaka jana hivi. Huku ndani ndio utaona paa kidogo kama limeathirika. Naam, na hapa ndipo alipozikwa Sultan Salum Kimolo, mbele kabisa ya kibla cha msikiti huu. Na kwa sababu tumefika hapa, Sheikh Abdullah Hussein Ibn Hatha, mjumbe wa baraza la masheikh wilaya ya Kondoa, tumuombee Sheikh wetu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu
ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala
Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اجعل قبره روضا من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرا من حفر النيران. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم انصر موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.
Unapoingia ukubwani lazima uingie kwa uzito. Hapa ni kwenye lango kuu la kuingia au kutokea kwenye hii ambayo kwa wakati huo tuite ni Ikulu, State House kwa wakati huo. Na hapa kuna lango la kwanza la wazi, lakini lango la pili ni hili hapa la wazi, na lango la tatu lile linaonekana ni mlango ambao kwa wakati huo ni mlango wa hatari sana, mlango wa kiwango cha juu kabisa kwenye miaka hiyo, kwenye nyumba hii ambayo inaelezwa ilijengwa mwaka 1898. Mlango huu inaelezwa kwamba ulifungwa mwaka huu wa 1947. Salum Kimolo huko nyuma alikuwa anaitwa Sereri. Huu mlango ulifungika mwaka huo.
Mlango huu ulijifunga baada ya kutoka mwili wake.
wakati wanaenda kumzika. Kwa hiyo mlango ukawa umejifunga, na mpaka hivi huu mlango haufunguliwi. Mlango huu haufunguliwi, uko vile vile kama ulivyokuwa umejifunga, na hakuna anayejaribu kufungua labda mlango huu ili apite hapa. Na mlango huu ulijifunga, hatukujua ni kwa sababu gani ulijifunga. Haya mengine wanayejua wao, na hekima ya kuendelea kufunga mlango huu mpaka leo wenyewe wanajua. Ni miaka 67 sasa imefika tangu mlango huu ujifunge, na hivi ndivyo ulivyo, unavyoonekana ndivyo ulivyo, hautumiki. Mlango uko kwa kule inatumika, lakini milango ni ya kule uani. Alisimamia swala la dini pamoja na kusoma maulid kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hilo ndilo lililochangia watu wengi kuhamasika na kuingia katika Uislamu. Maulidi aliyokuwa anasoma yalikuwa ni makubwa sana, wilaya nzima mpaka mkoa walikuwa wanakuja kusoma maulidi hapa. Alikuwa akiandaa yeye bila kupata msaada kwa mtu yeyote, ni yeye mwenyewe alikuwa akiandaa, alikuwa hasaidiwi na mtu. Na pia mwezi wa Ramadhani alikuwa akifuturisha watu kutoka Gubali wapi, wanakuja futuru hapa, wanasali magharibi hapa, wanafuturu, wanasali isha, tarawih, ndipo watu wanatawanyika. Na mara nyingine hata dagu wengine walikuwa wanakuondoka. Alikuwa ni mtu mkarimu sana, na ndio maana watu wengi walikuja wakahamasika kuingia kwenye Uislamu, ni kwa sababu ya ukarimu wake. Hakujali huyu ana hali gani au huyu ana hali gani, hapana, hakuwa na ubaguzi kwa mtu yoyote. Na ndio chanzo kikubwa cha watu kuhamasika kuingia katika Uislamu. Yeye aliwapenda watu wake aliowatawala na ndugu zake, na pia watu walimpenda yeye kwa jinsi alivyokuwa na ukaribu nao.
Mimi naitwa Elias Saidi Stai. Hapa tuliko ni katika eneo ambalo liziko masharifu miaka hiyo, wakati wa Salum Kimolo. Wengi walitoka maeneo ya Lamu kuja kueneza dini. Ni wengi walikuja wakiwa walimu, wengine wakaifia hapa wakazikwa katika eneo hili, na wengine wakaenda wakazikiwa walipokwenda huko, sababu akaifia huko na kuzikwa huko wenyewe, kwa sababu nia yao ilikuwa ni kueneza dini. Kwa hiyo walikuja moja kwa moja wakafanya kama makazi yao, na walipo nadhani waliacha hata na kama walikuwa na usia kwamba hata tukifa basi tuzikwe katika maeneo haya haya, kwa sababu walikuwa ni watu ambao wamekuja kwa sababu ya kuendeleza dini. Hakuna haja ya kuwarudisha huko walikotoka. Mzee Salum Kimolo kwa sababu aliamua kuwaleta hapa na aliishi nao vizuri, hakutaka tena waondoke, ili dini iwe hapa. Hiyo ni chimbuko la Uislamu katika kwa Tanzania, tuzungumzie kwa Tanzania, sio katika mkoa wa Dodoma tu. Kwa hiyo aliishi nao vizuri, nadhani hata wenyewe waliacha huko nani waliacha kitu kikubwa sana hapa ambako wamekuja wakazikwa, na waliokuwepo hapa wengine walisoma katika wao masharifu. Unaona? Kwa hiyo dini ikaendelea kuwepo tu kwa nani wilaya ya Kondoa.
Mkiwaona vijana huko mjue asili, shina, nguzo kubwa, mizizi ni hapa. Wabillahi tawfiq wa shukran.